Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ya juu. Mpira siku zote ni vitu vitatu. Mpira haumuhitaji Mbappe, mpira wa sasa hivi. Mpira unahitaji commitment. Yaani jitoe, mwaga jasho. Ndio maana umeona wale wamba watatu kule juu. Yaani Suleiman Mwalimu, Haura pamoja na nani na Liemba. Yaani angalia kitu alichokifanya kule. Yaani ule ndo mpira sasa unatakiwa uchezwe vile. Mpira hautaki ujuzi, mpira sasa hivi unahitaji ujitoe na ujitume. Nafasi imetengenezwa nafasi mbili, nafasi hiyo moja imefanya nini? Imetumika. Yaani ule ndo mpira unachezwa vile. Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza tungeanza na commitment tulioitumia kipindi cha pili, mimi nadhani Petro Atletico tulikuwa tunawafunga pale pale. Lakini huwezi kulaumu kwa sababu morali ya timu imeshuka kutokana hatuna umeelewa, hatuna matumaini.
Point,
Kwa hiyo timu imeenda kule kama kwenda kucheza kama kukamilisha ratiba, na ndio maana tumecheza mpira wa design ile kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili sawa, timu ishapotea tayari, tuko pungufu, kila mtu amejituma na wachezaji walioingia. Kama uliangalia kipindi cha kwanza, hakuna mchezaji mpya wa dirisha dogo alofanya nini, aliocheza zaidi ya yule nani Ture, sawa, ambaye yuko nyuma huko. Lakini ile safu ya mbele yote walioingia kipindi cha pili, ina maana ni wachezaji wapi? Ina maana bado kama kuna matatizo yoyote, kama kuna nini, bado havijakuwa fideli katika nini kichwa chao. Lakini tofauti na ile safu ya kwanza iliyoanza mbele, ni wachezaji ambao tayari wameshaizoea timu, kwa hiyo morali zao ziko chini. Kwa hiyo wale waliokuja, ina maana bado morali zao ziko juu, wanataka waonyeshe kwamba sisi tunahitaji kitu gani ndani ya Simba, na ndio maana wanapambania namba. Ndio maana umeona commitment yao ilikuwa ya juu na hatimaye wamesawazisha goli.
Tuizungumzie hii sare na haina umuhimu kwenu kwa sababu hamtaenda hatua ya robo finali, lakini kuna kitu inarejesha kwenye kikosi cha Simba sasa.
Kikubwa ni heshima. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Sio kwamba tayari ushapoteza matumaini basi mechi zote ufanye nini? Ufungwe. Umeelewa? Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu Simba ianzishwe ianze kuingia makundi. 2003 Simba amemaliza na point 7, ameshinda mechi mbili, amesuluhu mechi moja. Si umeelewa? Ukija hii misimu yote tulioingia hii, Simba mechi nyingi unakuwa anafanya anashinda, lakini msimu huu mpaka sasa hivi Simba hajashinda mechi hata hii.
Hata moja.
Umeelewa? Kwa hiyo ile unajijengea historia mbaya, kwa sababu mashindano ya kimataifa haya huwa yanaenda na rekodi na story ya nini, story ya timu. Kwa hiyo unajijengea historia mbaya, na ndio maana hatukutaka kumaliza na pointi moja, kwa sababu kama leo tungefungwa, tafsiri yake tungebakia na pointi.
Pointi moja.
Kwa hiyo tukija mechi ya nyumbani, wale Stade Malien uwezo, kwa sababu wanahitaji kuongoza kundi, huwezi kujua leo mechi yao saa usiku itakuwa ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo wanaweza wakaja kutuletea upinzani hapa wa ajabu. Kwa hiyo ni aibu timu kama Simba, timu kubwa, kumaliza na pointi moja katika mashindano. Kwa hiyo ndio maana leo watu wamepambana, wamepata pointi moja, tuna pointi mbili, tunakuja hapa tunashinda, tunapata pointi 5. At least umetolewa, lakini umeonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani.
Jibi, mara kadhaa tumezungumza ukigusia eneo la kiungo kuwa lina madhaifu. Innocent Loemba midfield bagia yule anaweza kuleta matumaini kwa Simba kwenye eneo hilo?
Kwa ninavyomfahamu yule mtoto, hata ile mechi hapa tuliofungwa na Experience de Tunis, kama angepata nafasi ya kucheza hapa, yani kuna kitu hapa tungekipata, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ana spidi kubwa, afu ana akili na ana nguvu. Umeona jinsi alivyompa msuli. Sawa, mchezaji wa Petro Atletico de Luanda, sawa, yule center back wao alivyo kiungo wao wa katikati, alivyoanguka tu, angalia ile pasi aliyoipitisha katikati ya mabeki, sawa, mpaka inakuja inamkuta nani? Inamkuta Haula. Haula anaipeleka tena pembeni kwa mwalimu, mwalimu anairudisha ndani, Haula anafanya nini? Anafunga. Na maana kazi kubwa kwanza imefanywa na nani?
Innocent Loemba.
Sijui umeelewa? Kwanza ameenda kufanya attacking, ameenda kufanya nini? Ameenda kuchukua mpira kwa adui, ameupata, alafu ndo anakwenda anafanya nini? Anapitisha pasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye commitment yake iko hali ya juu.
Huu utatu ambao umeuzungumzia hapo, Loemba, Aula na Selemani Mwalimu, ni kama mwalimu ameonyesha pattern mpya ya Simba ambayo inaweza kuleta matumaini kwenye vikombe vilivyosalia.
Sijawahi kuwa na wasiwasi na Suleiman Mwalimu, isipokuwa mwalimu tumempoteza sisi wenyewe. Saa kitendo cha mwalimu kuto kupata nafasi ya kwanza katika kikosi cha Simba ndio kimempoteza mwalimu. Lakini mwalimu nilishazungumza, ni mchezaji mkubwa mwenye commitment kubwa, ana uwezo mkubwa. Isipokuwa hivi vilabu vyetu mara nyingi mchezaji akishaitwa Mtanzania basi huwa mara nyingi tunamdharau, lakini mwalimu ni mchezaji ambaye anakupa kile kitu ambacho wachezaji professional wafanya nini, wanakupa. Mchezaji mpaka anaenda Wydad anapata nafasi ya kuanza, wanaenda kombe la dunia, mwalimu anapata nafasi ya kucheza. Sijui umeelewa? Kati ya Wydad Casablanca na nani? Na Manchester City. Sasa unafikiri ni mchezaji wa kawaida? Isipokuwa sisi huwa tunapenda kudharau vya kwetu.
Ndicho kinachotugharimu. Mwangalie mwalimu alivyocheza Morocco na Tanzania. Si umeelewa? Nafasi mbili alizotengeneza ile, moja akamtengenezea Faisal, nyingine akamtengenezea nani? Amemtengenezea Faisal Salum. Ndio yule ndio mwalimu sasa ambaye ninamfahamu mimi. Kwa hiyo akiendelea kutumika, nina matumaini kabisa ule utatu pale. Alafu upande wa juu timu itimie, muongeze nani? Libe Sebie. Yaani wale watu wanne wale. Mwalimu msimamishe pale katikati. Kulia mtoe Libe Sebie, kushoto mtoe Aula, alafu nyuma yao hapo unamweka nani? Unamweka Liemba. Alafu Chama yupo hapo. Kazi yao kuwapa watoto mipira. Shughuli itakuwepo.
Jibi, nimeona andiko pia kupitia Instagram ya Hans Rafael anasema mwalimu Steve Barker ni kama ana uchache wa kimbinu na kaliona hilo. Wewe kifutiboli umeona huo uchache wa kimbinu unaozungumzwa?
Sasa kila mwalimu wote atakayekuja Simba basi utasema ana uchache wa nini wa mbinu. Si umeelewa? Simba inapitia tu kipindi cha mpito, na ndio maana walimu, wachezaji wote wanaonekana. Leo hakuna mchezaji aliyetoka Simba ambaye anakwenda timu ndogo. Si umeelewa? Lakini wakati wako Simba wanaonekana wachezaji wa kawaida. Leo unapomzungumzia nani? Unapomzungumzia mchezaji kama nani? Mukwala, Steven Desse Mukwala amekwenda wapi? Yuko Libya. Mwangalie Hawa amekwenda wapi? Libya. Huyu Kibu Denis huyu ambaye sasa hivi tunambeza beza anahitajika tena wapi? Na wanakwenda wanaonyesha. Leo unapozungumzia Abubakar Sali ndio ana kitambaa cha nini cha JS Kabylie. Leo unapomzungumzia Kanuti kaenda kucheza Libya, sasa hivi amerudi nini? Amerudi Azam, panga pangua. Si umeelewa? Israeli Mwenda ametoka Simba ameenda Singida, sasa hivi yuko Yanga, ndio panga pangua fullback namba 2.
Naye ameenda Libya.
Miquissone ameenda wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo Simba hakuna kitu kibovu isipokuwa tunapitia kipindi cha mpito. Kuna shida tu ndani ya Simba, lakini mambo yakikaa sawa, mimi nina uhakika kabisa kila kitu cha Simba kitaonekana kizuri. Lakini sio kwamba mwalimu eti hana mbinu. Mwalimu ana mbinu bora na ni mwalimu bora, ndio mwalimu ambaye aliwapeleka Stellenbosch mpaka nusu finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo huwezi ukasema mwalimu hana mbinu, na ndio aliwaingiza makundi Stellenbosch. Ligi ya South Africa ni ligi kubwa, lakini amewafanya mpaka wanaongoza, wanashika nafasi ya tatu katika ligi ya South Africa. Kwa hiyo sio mwalimu wa kawaida, isipokuwa Simba inapitia kipindi cha mpito. Hata umlete Cristiano Ronaldo, kutokana na matatizo tuliokuwa nayo na hichi kipindi tunachopitia, lazima ataonekana naye afai tu.
Hebu tugusie chuma cha Anicet Oura. Ni jitihada ambazo zimeonekana kutoka kwa Suleiman Mwalimu mpaka kwa Anicet Oura. Ni goli la aina gani?
Kwanza imeanza kwa Liemba. Sasa ikaja kwa Haura mwenyewe, ameonyesha jitihada ya kuwahi ule mpira na kumpitisha nani? Suleiman Mwalimu. Mwalimu amefanya jitihada akarudisha ndani. Hapo mwangalia Haura sehemu aliyotoka. Ina maana ni mchezaji ambaye anasoma mikimbio. Sasa alimsoma mikimbio Suleiman nani? Suleiman Mwalimu. Mpaka anakuja kukutana na ule mpira pale. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sio wachezaji wa kawaida wa kawaida, isipokuwa kipindi cha mpito ndicho kinachotuharibia nini? Kinachotuharibia klabu yetu.
Asante Jibi.
Asante sana.
Kea ugenini Petro de Luanda sare 1-1. Umepokeaje kwanza haya matokeo Mzaramo, na ulikuwa mchezo aina gani?
Mwanzo nilivyokiangalia kikosi nikajua ndo yale yale yaliyotoka nyuma. Kwa hiyo kiukweli kabisa moyo wangu nilikuwa naanza kuhuzunika, yani ndo tunakwenda liwe shamba la bibi, huku unapiga unapigwa na huku unaondoka. Simba haijakuwa hivyo. Simba mkali bwana, hatujazoea hivyo. Umeona? Lakini nilishtushwa kabisa na kadi ya Shomari Kapombe. Najiuliza ile ni straight red card.
Yes.
Ametukana? Kwa sababu watu wote tukawa tunaangalia yale marudio. Hajamchezea mtu rafu, lakini uliona
Alikuwa na njano Kapombe. Mwanzoni kabisa ana njano, ile njano ya pili.
alikuwa Kwa hiyo ni kwenda kumnaniu tu ndo red card. Kapewa njano ya pili.
Au wanasema hawakujua nini alizungumza na referee.
No, mimi nilichoona alikuwa anamwambia yule ameshika, aidha amemshika mtu au ameshika ule mpira. Ndio alikuwa anatoa na mifano. Umeona, lakini inawezekana yule anaongea Kiswahili mwamuzi ya kuelewa, kajua huyu ananitusi au unajua mtu kucheza kwake na alikuwa anataka matokeo ujue Stade Malien. Umeona? Kwa hiyo ina maana labda inaweza kutumika ile home advantage. Mcheza kwao utunzwe. Kwa hiyo akampa kidogo, watu tukashangaa, lakini kocha alipoinua vyuma
Dakika 45 za pili.
Alipoinua vyuma tukasema mbona kumbe anataka tufanye jambo kweli, ambayo kile tunajua sisi katika wote tunajua Libasse Gae angekuwepo, Anis Ura angekuwepo, tukasema imekuwaje? Okay, lakini wacha tuangalie.
Lakini kuja tukaona mabadiliko, lakini alivyoingia na Luemba nayo mmeona pale katikati alivyokuwa anasafisha lile turubai, jamvi analisafisha, kapeti zote zilikuwa na makovu, zote kapiga deki zote zile. Ulikuwa unaona hata lile goli ambalo anapata, pasi ile ilianzia kwake. Anisura akaichukua ile akaienda kwa mwalimu. Mwalimu akaja akapiga kwenye upinde ambayo unatakiwa kwenye ndani ya sita. Anisura akasogea akaigusa, goli moja zuri sana. Zuri sana la kiufundi. Ile sasa, yani zile zilivyokuwa inapigwa, unajua tulikuwa 9 uwanjani, kama tulikuwa tuko 13. Ufundi ukiangalia ufundi wa Chama, ukiangalia yani kule juu kukawa kutamu. Kutamu kweli, kutoka Elia Mpanzu nje, nani Kibu nje, tukaona balaa zito. Sasa ile ndo Simba ya Mzalamu wa Simba.
Ile ndo Simba
ya Mzalamu wa Simba. Umeona? Ambayo mbele squad kama ile unaona mpira unakaa, lakini watu tunaposhambulia wanaongezeka. Unaona ile ndo Simba ya Mzalamu wa Simba. Na mimi katika hii ya leo, na mimi si mashabiki wote tuliokata tamaa kwamba msimu huu tunakosa, wallahi wa billahi naiona Simba ikienda kuchukua kombe.
Maingizo mapya ni kama yamekuja,
Ngogwe tarehe 1 naweza kwenda kumng'oa meno vizuri tu.
Ngogwe tarehe 1
Anakupa kiburi.
Ngogwe sio peke yake. Yaani pale baada ya Kapombe kutoka pale ulivyokuwa unaona si alikuwa David Kameta Duchu. Duchu leo kakaza ujue. Lakini unaangalia tulikuwa na nafasi moja pale. Umeona? Ya Gaia. Hakuwepo. Sasa angekuwepo ile chachandu ile na yule angekuwepo, si unafanya mchezo nini?
Mzaramo, hii Simba imekupa nafasi ya kusema tarehe 1 mwezi wa 3 unaenda kukutana na mtani wako.
Ngogwe na mng'oa meno. Nakwambia tu anatakiwa kocha sasa. Unajua pale nyuma tuna beki mpya. Na nadhani yeye na Rushaina bado hawajaelewana kwa sababu ndo wanaanza kucheza pamoja. Umeona eh? Bado yeye alielewana na Nangu. Kama unaona ile mipira ya juu mingi alikuwa anaenda Nangu, anaenda Rushaina. Anaenda Nangu, lakini leo ulikuwa zile mipira ya juu yote inaonekana sisi tunaacha kunakuwa na madhara. Umeona? Lakini kama tutalirekebisha lile, sisi ndani tumejaza viungo wazuri, tunao wa kutosha, huyu akiumwa, huyu yupo, huyu yupo, lakini ujio wa Luemba balaa litakuwa zito.
Ujio wa Luemba
Balaa litakuwa zito. Unaona kabisa aguse mpira. Anapogusa mpira unaona balaa lake. Kwa hiyo na hakika sasa mashabiki wa Simba wote tutarudi kwenye timu yetu na kuisapoti kwa nguvu kubwa kuhakikisha tunarudisha heshima yetu. Kwa hiyo na hakika Ngogwe tarehe 1 kazi yanayo. Inachotakiwa tu mashabiki tushikamane, tuachane na yale mambo ya ajabu ajabu yanayofanyika. Tushikamane, wale ambao wanafanya mambo ya ugombanishi waache. Hii Simba ya nguvu moja, mashabiki wote tunatakiwa kuwa wamoja. Tuachane sijui na nani na nani nani, hatutakiwi kukosa heshima. Mwekezaji asikosewe heshima. Ukimkosea heshima wakati katutoa kwenye matongotongo, hii Sio sawa.
inakuwa sio sawa.
Kabla sisi hatujitambui, tupo tukienda huko unaweza namba 9 unakaa wakati ule unaona namba 9 ni mchezaji labda tumemtoa Lipuli, tumemtoa wapi? Umeona eh? Tunakwenda tufanye lolote, lakini yeye alivyoamua kuwekeza akasema mimi nguvu yangu nawekeza pale, nitakuwa na timu na wakati ule ule alivyoshusha vyuma tukawa tunachukua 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 tena tunachukua tena mpaka Al Ahly tulimweka mgongoni. Yaani tunakwenda sisi tunao kundi moja na Al Ahly. Al Ahly anaombea kwamba nani, kuna rafiki yangu mmoja anaishi Misri, ni mshabiki mkubwa wa Al Ahly. Umeona, anaitwa Mohamed Arkan. Yule kila siku akijaga huko Al Ahly ikicheza tu. Hata hii alikuja Zanzibar, kaniambia Mzaramo vipi, sikuoni Zanzibar. Nikamwambia niko huku na majukumu mengi. Nilikuwa nipo na kibarua cha watu cha kazi kimeo sijakimalizia, kwa hiyo sikuenda, lakini malengo ilikuwa niende baada ya mechi, kesho yake ni wa mechi yangu ya Simba, kwa sababu mimi mwana football napendaga kuangalia haswa mechi za kimataifa, ya naangalia. Akaniambia, yani yeye alikuwa anasema zamani anaomba akutane na timu yoyote lakini sio Simba. Simba inanipa upinzani pamoja na wachezaji wenye majina na quality kubwa ya wachezaji, lakini na uwekezaji mkubwa, lakini nashangaa Simba na hii ya kwenu ya kwa Mkapa hii sio mchezo.
Simba ukiikuta hiyo Simba yenu, naambia hii ndio Simba. Kwa hiyo ina maana tuliweza kumweka nyuma. Alafu sisi tuka nani tuna 13 yeye, alafu tulimwacha mbali, sio utofauti wa magoli au pointi moja, sio. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii inatupa faraja. Sasa kama tunaweza kuwekeza vizuri na kuhakikisha pale nyuma kuna watu wa maana, pale ndani tunaona huyu kocha akikaa na timu akiacha masiala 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 masiala, wakati leo anamuweka Kibu namba 9, sie wote tukasema yale yale.
Akiacha masiala kama yapi Mzaramo ambao umeona kidogo?
Kibu ukimweka namba 9 ujue unamtafutia ugomvi na mashabiki.
Umtamani
Kwanza pale katikati ya kai sio namba yake. Yaani pale katikati ya kai Kibu mweke winga akapeperuke na mbio zake. Lakini ukimweka pale akitani watu wamechukua. Akijaribu kutumia nguvu hivi, lakini ukimweka winga yule anayokaa naye kama mwepesi, basi atalala na viatu. Kwa hiyo ina maana alivyoona tena, kwa sababu mechi tatu mfululizo unaona. Umeona anamweka ndani lakini aondoke. Pale ndani pale anaondoka anakuja nyuma. Kwa hiyo mipira ile Chama kila akipata anaangalia, hamna, tunaanza huku mwanzo. Lakini alivyoingia Selemani Mwalimu akawa anacheza kule juu. Alikuwa yeye anacheza kama namba 7. Umeona? Lakini tulikuwa tunaona mali ikifika ikirudi zinajua kwa kupiga. Karata zilikuwa zinatembea. Sasa ile ndo Simba yangu, Mzaramo wa Simba.
Simba Mzaramo wa Simba.
Ambayo ninaamini sasa timu ikirudi hapa tukishikamana vizuri hii ligi tunaenda kuchukua, kwa sababu tunamdai zile tulizopoteza kule anazo Ngogwe. Kwa hiyo Ngogwe ana pointi zetu na tunatakiwa kumshika shati kule ashuke, lazima tumfunge. Tukishamfunga tu sasa ndo tunapanga, alafu yule aliyotufunga tunajua tutamkamata raundi ya pili
Mzaramo, pasina shaka Young Africans atakufa na wewe utachukua ubingwa, ndivyo unavyosema.
Kisasi ni haki.
bila wasiwasi. Mashabiki tushikamane, tuache maneno maneno. Umeona? Tukishikamana, tukiacha maneno maneno yale mambo mambo ya ajabu ajabu, kumkebei tajiri, tukiachana nayo, tushikamane kwa wote. Wale waliokuwa wanaiongoza timu basi tuwape moyo, kwa sababu hivi astaghfirullah, hapo Libase Geaye yuko nje ujue. Na left yake ile wakati mwingine anakuchochola huku kushoto huku, ukikaa sawa anaitia kwenye kwapa kule. Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi burudani tunatakiwa kuisupport kwa nguvu yote, tuhakikishe actually tumedraw, lakini kwa tumecheza ugenini, yule mtu alikuwa na vitu vingi. Umeona? Unaona kadi nyekundu watu wote hawaielewi, hata nyie hamuielewi. Ndio maana mnasema labda akatukana, lakini Shomari, kwa upole wa Shomari siamini kama anatukana.
Wote hawezi kukutana.
Nadhani wote mnamjua Shomari Kapombe ni mpole, ni mpole sana. Siamini kama kaenda na amecheza mechi za kimataifa nyingi, ana uzoefu, anajua mimi nikitukana hivi, lakini yule je, anajua Kiswahili?
Ana uzoefu.
Unajiuliza. Kwa hiyo ina maana mtu home advantage imefanya yule atoke. Kama tungekuwa tumetimia yule naweza nikapiga tatu. Kama tungekuwa tokea mwanzo tumeanza vile, yule hata golini asingekuja.
Mapema.
Vile kipindi cha pili watu waliokuja wana uchu. Sasa Simba inahitaji mtu mwenye uchu. Wale walikuwa wana uchu ujue. Hata yule Selemani Mwalimu
Gomez yule
anakuaga namna gani watu wamuelewi, lakini leo tumemuona akachangamka.
leo kauwasha
Na mchezaji anapochangamka ndo anapata timu kubwa, na Simba hawana ubakili. Mtu kaja ana pesa yake anapewa, sio tofauti na wenzetu Ngogwe. Ngogwe watasema bila huyu hatuwezi, huyu sio tunachotaka furaha, lakini Simba sisi tunajali masilahi ya mchezaji. Umeona? Kwa hiyo wachezaji ndio wale, usajili ushamaliza kufanyika, wale waliokuwepo tujitahidi tuwape support ili mradi wafanye. Labda tuambie tu wale wote wajitahidi sana kushikamana matawi na waiombee Simba. Furaha yetu sisi iko Simba. Maisha yetu kila siku ni mpira. Ni mpira. Na hii nieleweke. Unajua ukisema maisha yetu ni mpira, mtu anakujua kwenye mpira unapata hela. Mimi nimeanza kusafiri toka 2012 lakini sijawahi kumuona kiongozi kaniambia hii hela ya safari kwenda na kurudi. Kwa hiyo hakuna tunayopewa.
peke yako Mzaramo, tunakupa nauli, hauna hiyo,
Au tunakuongezea 20,000, hakuna. Mimi ninapokwenda na hamasa tunafanyaga, na uwanjani naingia mimi uwanjani na nani na tiketi yangu nalipa.
ni wewe na mapenzi yako na Simba Sports.
Simu yangu nimeiweka kwenye chaji, ningekuonyesha mechi zote ninayolipia kadi yangu kwenye N-card nalipa.
Manake hakuna chochote unachopata, ni mapenzi.
Yani hakuna, kwa sababu kuna watu wakikuoneni mko karibu na huu umekuwa kama ulevi mpira. Mwingine anaweza kukaa huko yule chao hakujui maisha yako. Hawajui Mzaramo anabadilisha gari kila siku.
Yes, mnaniona? Ukija mimi nakuja Hamza Kanuni, si ile imebaki. Si nilikuwa na jezi nyingine, nimeenda kwenye gari nimefungua, nimevaa jezi yangu tena mpya hii. Kibox Ahmed Ali alisema msitoe hichi hapa.
Kitoa hicho hapa.
Yaani ukosi mule mimi jezi 6 7 zipo. Kwa hiyo ukikaa unachukua, kwa sababu mimi mwenyewe pia wakala wa jezi. Kwenye fursa na mimi nafanya, nina vijana wangu tofauti tofauti. Simiyu kule utaenda utamkuta mzee wa Kibuyu, ukienda Zanzibar pale utamuona Mpiti, lakini ukifika Pemba kule utamuona Ameri, lakini utamuona Atibu Chingazi. Ina maana kila sehemu ipo watu wa vijana wangu wana nani. Kwa hiyo ina maana mtu anakuchukulia poa yule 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 yule. Waache hayo mambo. Kama usiomjua basi usije kumwambia hicho. Sie tunatumia hela zetu kila siku, kwa hiyo tuheshimiane. Kwa hiyo wana Simba wote tuungane, tuhakikishe.